Zoezi la kuchuchumaa ni zoezi ambalo nilifundisha kipindi cha nyuma sana cha wanawake ambao wanahitaji kuongeza shape, kwa maana ya kuboresha shape zao. Ni swala ambalo ni kama tunu hivi na ni kama fahari kwa wanawake kuwa na umbo zuri sana. Kila mmoja anatamani. Lakini kitu cha muhimu kabla sijaendelea zaidi ni kwamba Mungu ametuumba kwa namna tofauti tofauti. Na swala la kujibadilisha ni kama kumkufuru Mungu. Vile Mungu alivyokuumba unatakiwa umshukuru sana kwa vile ambavyo ameruhusu uwe. Uwe ni mwembamba, uwe ni mnene, uwe ni mrefu, uwe ni mfupi, uwe mweupe, uwe mweusi. Mshukuru sana Mungu kwa hivyo alivyokuumba. Ana makusudi ya pekee sana kukuumba hivyo ulivyo. Kwa hivyo lazima uwe na moyo wa shukurani kwa hivyo alivyoruhusu uwe. Kuna watu wengi wako vibaya sana. Hata wewe mwenyewe ukiangalia kuna watu hawana viungo, kuna watu wana deformity kwa maana viungo haviko sawa. Kuna watu wana ulemavu wa aina tofauti tofauti. Lakini wewe hivyo ulivyo unatakiwa umshukuru Mungu kila siku kwa vile ulivyo. Kwa hiyo lazima hilo jambo la kwanza ulifahamu. Alafu jambo lingine, hakikisha kwamba mwili wako unautunza. Kwa nini? Kama Mungu amekupa zawadi ya mwili mzuri, hakikisha kwamba unautunza kwa kuupatia mahitaji yote ambayo ni muhimu. Kwanza kabisa chakula kizuri uulishe, lakini pia epuka kuingizia mwili vitu ambavyo vitaathiri. Kwa mfano madawa ambayo inaweza yakaathiri mwili. Kwa mfano watu wanaotumia madawa ya kukarikiti nywele, madawa haya yana kemikali, kila siku tunasema. Na au watu ambao wanakunywa dawa ili kujibadilisha ngozi, au wanawake ambao wanatumia dawa ili kuongeza makalio, kuongeza simatiti. Vitu kama hivyo ni vibaya sana, na Mungu atakuhukumu siku moja kwa hilo unalofanya, kwa sababu ni kama kumkufuru Mungu. Lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavifanya ili kuboresha vile ambavyo Mungu amekuumba, kwa maana ya kwamba uonekane vizuri. Unajua kuna wakati mwingine tunaonekana vibaya, sio kwamba kwa sababu Mungu ametuumba hivyo vibaya, ila ni kwa sababu tumejiachaniza. Yaani hatujui nini tufanye ili kuweza kuboresha mionekano yetu. Na ndiyo lengo hasa la mimi kufundisha hili zoezi la kuchuchumaa. Ni kwamba unatakiwa ufanye hili zoezi angalau kila siku. Na kwa siku kama 7 hadi 14 utaanza kuona matokeo mazuri sana. Unaweza ukaja kucomment hapa chini ya hii video baada ya kuona matokeo, na kila mmoja atashangilia na kufurahi, kwa sababu ni jambo ambalo ni rahisi na linawezekana kabisa, badala ya kutumia madawa ambayo yatakuangamiza. Kila siku hakikisha kwamba unafanya jogging kidogo. Jogging inamaanisha jogging ni kukimbia kimbia kidogo. Unaweza ukakimbia kimbia ukachangamsha changamsha damu ili kuruhusu damu iweze kufika kwenye mishipa ya damu yote mpaka kwenye misuli yote ambayo inahusika. Alafu baada ya kufanya jogging kidogo angalau kwa dakika 10, 15, unaweza ukaanza kufanya zoezi la kuchuchumaa. Kuchuchumaa maana yake ni kwamba unasimama alafu unabonyea kwa kutumia magoti mpaka chini. Hivyo hivyo unaenda juu unaenda chini, kama hivyo ambavyo unamuona huyo akifanya. Kwa hiyo utafanya hivyo mara 20. Kila siku mara 20. Kila siku baada ya hiyo jogging unakimbia kimbia kidogo, then unakuja unafanya ya kuchuchumaa mara 20. Ukifanya hivyo kwa siku 7 hadi 14 hivi utaanza kuona matokeo mazuri. Ukifanya zaidi ni sawa. Lakini kama hufanyagi mazoezi, ukianza kufanya ile zoezi mapaja yataanza kukuuma. Hilo ni jambo la kawaida, usiwe na wasiwasi. Kwa sababu ni kama umeapa surprise au umeipa surprise misuli yako ambayo ilikuwa haijazoea kufanya kazi. Na ni kitu kizuri, ikizoea utakuwa imara zaidi na haitauma tena. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama ukianza kuona inaanza kuuma. Na kama usipoona matokeo, usiwe na shida, kwa sababu misuli inapokea taarifa tofauti tofauti kulingana na mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna mwingine anaona matokeo haraka zaidi, mwingine anaona matokeo kwa kuchelewa, na wengine hawaoni kabisa matokeo. Na changamoto nyingine ambayo nataka niiseme ni watu ambao wanakuta upande mmoja unaongezeka, upande mwingine hauongezeki. Sasa ile changamoto inatokea kama ukiwa unafanya mazoezi kiupande upande. Yaani usifanye mazoezi kiuvivu uvivu. Ukikimbia kimbia ukiwa wima, unakimbia vizuri, unachumaa pia unachumaa ukiwa wima. Yaani unakuwa straight. Usiende kiupande upande, unaweza kusababisha huku pakaongezeka huku pasiongezeke. Hiyo na inaweza ikawa ni tatizo. Lakini bottom line, epuka kutumia madawa. Madawa yako mengi sana ambayo inaweza yakasababisha ukapata shape haraka, lakini ni hatari kwa afya yako, lakini pia Ni kama kumkufuru Mungu kwa kufanya hivyo. Lakini hakikisha kwamba unapata pia chakula kizuri. Pata chakula kizuri chenye protini, pata matunda na mboga mboga kwenye chakula chako, itakuwa ni much super. Na mimi nimejifunza. Kama kutakuwa kuna shida hujaelewa, comment hapa hapa chini, tutasaidiana wote, tutajadili wote hapa kama familia ya hapa kwa Dr. Nature. Karibu sana na asante.